Ona, tukishaiunganisha kama hivyo, tunaangalia kitu kingine cha kitu gani tunaangalia. Kinachotakiwa kitu chingine, Control Shift D, tunauziba hapa, tunaziunganisha nazo hizi. Control Shift D, tunaleta mpaka hapa. Baada ya kuziunganisha sehemu zote, baada ya kuziunganisha, unaona kinachofuata sasa, kinachofuata hapo tunatia nini? Slab. Unaona, tunatia slab kama yeye alivyotia pembeni. Unaona, tunatia slab. Unaona, tutaona jinsi gani ya kutia slab humu pembeni. Unaona, tutaona jinsi gani ya kutia slab kwa humu pembeni. Tunaenda tafuta slab, tunafuta, andika 0, slab ile ile 150. Tutachukua slab tunaweka.
Haya, baada ya kutest slab sehemu, kwa hiyo kutest slab sehemu hii hapa, hapa na hapa na hapa, tunaangalia jinsi inavyokuwa slab yetu inafanya vipi. Baada hapo sasa zote sasa test slab sehemu zote hizo, unaona hiyo. Sasa itabidi sasa ifike ije juu. Kwa mfano kama hii hapa, tulisema hichi kidude chetu hichi kina mita ngapi? Urefu wake mita 310, au sio? Sasa na hii slab yetu ibidi ije kukaa juu yake hapa. Nachukua hiyo height yetu 310, 31, tulihamisha 31 hiyo ndio slab yetu itakaa wapi? Kumbuka ile inaanza chini, kwa maana sasa sisi hii kutoa ile 600 yetu, tunatoa 600 ile joka hapa. Kwa hiyo inakuwa 2000 ngapi? 2600. Itabidi joka wapi? Ukaa hapa. Ushakaa hapa sasa hii tunasogeza kidogo mpaka hapa, tunaiangalia. Baada ya hapo tunanyanyua kidogo hapo, tunaiweka 2650. Kwa nachukua na hii, tuna click na hii, tuna click na hii, tuna click na hii, tunaandika ije 2650, tunaambia enter. Kishaambia enter, baada ya hapo tunamvuta juu, unaona? Kwa hiyo ndio inakuwa hivyo. Sasa huyu utaongeza kidogo mpaka wapi? Mpaka hapa, unaona? Itakuwa hivyo. Na huyu vile vile ataongezeka kidogo hapa mpaka hapo, ataongezeka mpaka hapo, unaona? Itakuwa mpaka hapo, unaona? Na huyu vile vile ataongezeka mpaka hapo, unaona? Ataongezeka mpaka hapo, umeona? Kwa hivi inavyotakiwa. Baada ya hapo, nachukua na huyu namvuta, anaongezeka kuja kidogo juu mpaka hapo. Utamwangalia sawa, kama hajakaa sawa, unamvuta tena mpaka kae sawa na huyo. Baada ya hapo, unavuta kidogo slabu yako, unaona? Kwa hiyo zote zinakuwa hivyo. Baada ya hapo, Baada ya hapo sasa, wakati hiyo hii na hii tayari na hii tayari na hii tayari, bado wapi? Bado huku nyuma. Na kwa nyuma na vile vile tunachukua slab tuna kliki. Baada ya hapo tunaipaste mpaka hapa. Unaona? Tunaipaste mpaka hapo. Baadaye tunaenda kwenye 3D tuje kutengeneza huko. Tunaivuta, tunaandika 2650. Tubonyeza enter. Inakuja juu hapa. Ikisha kuja juu tunaiangalia imekaa vizuri, imekaa vizuri. Baadaye tunaivuta, tunachukua hii ukuta yetu hii, tunafanya tunaiongeza kidogo. Tunachukua kuta yetu hii tunaiongeza kidogo mpaka hapo. Unaona? Mpaka hapo. Na sisi na hii vile vile tunachukua tunaongeza. Unaona? Kwa hiyo hivi ndivyo kufanya kote unapotaka kufanya. Kwa hiyo sasa baada ya hapo bado wapi? Bado hapo ndani. Hapa ndani yetu muone yeye alifanya vipi? Unaona? Yeye unaona aliotesha hapa ndani, unaona? Kuotesha baadaye kamwaga. Kwa hapa ndani kutakuwa kuna nini? Kuna slab nyingine ya kuzuia maji. Akishazuia maji, maji kutoka zake hapa, maji yanafanya yanakuwa yanapanda juu hapa, yanafikia ndani. Tuone. Haya, tutachukua slab yetu sisi hii ile ile kama kawaida yetu 150 slab, tunafanyaje? Tunaipaste hapa, tunaimwaga hapa kati, tunaitengenezea slab mpaka hapo. Baada ya hapo slab tunaiona huko, hii hapa, tuna click control D, ana tunaiandika ngapi? 2500, iwe sawa sawa na nini na zake hizi, iwe sawa na ring beam. Baada ya hapo tunaipaste hapa juu, tunaihamisha. Naona iwe sawa na hizo hapo hizo. Baada ya sababu slab ya hapa ya slab ya hapa inakuwa baada ya kumwaga ring beam, baadaye inakuwa kwa juu yake inakuwa. Kwa sasa itabidi sasa ikae sawa kama hivyo. Naona ikae kama hivi. Baada hapo sasa, lakini sasa hii inatakiwa isionekane kama hivi inavyoonekana hivi. Itabidi ifichwe. Ifichwe na fichwa vipi? Acha tuone nafichwa vipi hiyo slab. Unaona inachukuliwa hapa kati center hapa, tunatoa mpaka hapa, na hapa tutachukua kwa sababu 150 tunaweka hapo, nayo inafichika, inafichika. Kwa hiyo utakuja kuangalia haionekani, lakini inaonekana wapi? Ndani kwa ipo. Kama sasa inaonekana ndani kwa ndani ndio ipo. Kwa hiyo ina maana Sasa kama inaonekana sasa ndani kama ipo slab ndio inavyotakiwa ionekane ndani, isionekane nje kama imepita hiyo slab. Kwa na click na hizi hii na hii na hii, naziongezea 8. Unaona, naziongezea 8 8 kidogo, naona hizo ongezea 8 hizo zinakuwa kama hivyo. Baada ya hapo sasa chimwage ndani slab, na huko ndo vile vile fanya imwagike slab kama huku inavyofanyika. Kwa hiyo chukua slab huku na kwenye huku huku sehemu nyingine napo pafanya vipi, pafanyike slab. Inabidi umwage slab hapo, umwage jamvi, na baada ya hapo tumwage hiyo jamvi, kwa ina maana ufute hapo isionekane, isionekane kama kule ninavyoonyesha, isionekane, na huku utoe ifanye isionekane, isionekane. Haya, ndio kuangalia tena kuja inaonekana haionekani, haionekane. Kwa sasa hii inapandisha juu, unaona hii sisi labda ndipo chini, imekuta ipo chini. Kwa hiyo sasa nachukua unaihamisha, andika 2650 enter. Baada ya hapo unaiangalia ipo vipi, ipo hapa karibu na mlango. Sasa kama karibu na mlango na bonyeza hapa hichi hapa hichi inakuja juu, unaona. Kwa maana sasa hapo utakuwa uioni mpaka uje huku juu ndio unaiona. Kwa hata kama maji yakija kwa maji ndio kupita hapa na mwaga nje huko. Sisi tumefahamiana Kiswahili hapo. Fundi sisi tumeshafahamiana mafundi. Kwa hiyo sasa maana inakuwa ni hivi. Kwa hiyo sasa kama hapa kidogo. Haya. Baada ya hapo kila kitu kimeenda vizuri. Kwa sababu kama kitu kishaenda vizuri, kwa hiyo ina maana kote ushapafanyia kazi, maji yanamwagika, inakaa hapo. Unaona? Haya, tuangalie sehemu nyingine tunataka yeye kitu gani chokifanya. Akasema bwana yule akachora, akasema kwa vipi ziende juu hapa. Unaona? Iende juu yani yake aliyeka hapa. Kutoka hapa kwa hapa zikaenda hewani, zikaenda juu. Unaona? Zikaenda juu ukazionyesha. Baada ya kutuonyesha sisi zimeenda juu, kwa sasa itabidi fanye iongezeke kutoka hapa mpaka hapa, kuta za ndani za nje. Sasa itabidi hapo ukamate kuta za nje ucheze nazo. Unaona? Kuta zote za nje itabidi uzikamate uziongeze height. Ukamate hii, unaona? Ukamate hii, ukamate na hii, unaona? Ukamate na hii. Zote za nje ufanye ucheze nazo, ziongeze, uzipe height. Unaona? Baada ya hapo zikamata unaziongeza urefu. Baada ya 3500 kuta za chini za nje mpaka fanya nini kwenye kozi tatu zile, kwa ina maana sasa, unaona, unafuta unaweka ngapi? Tufanye 4000, mimi tuende 4300, 4500, unaona, 4500, 1.5 imepangika juu, unaona. Baada ya kuwa hivyo sasa, tutaangalia kitu kingine chafanyika vipi? Hamna. Baada ya kuongezeka hivyo, kwa maana ninachofanya mimi kwa hapa, kuna sehemu nitapakata ili mradi nini isi.